Talk about special land board and normal land board. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi. So hii kitu tunaongelea kuhusu Land Survey Board ni it's a body ambayo imewekwa pale kwa sub county kuensure that process zote za shamba zitakwanga ziko streamlined. Na hii body huwa mostly kama mnafanya subdivision. Kama unafanya subdivision, consent huwa inatumwa kwa the normal Land Survey Board ili iweze kuprocess. Na unapatanga most of the Land Survey Board huwa zinapatana once per month. Tunapatana. So ndio maana, na hiyo ndio kitu sometimes ina affect title deed inatokea siku gani. Wakati tunataka land transfer, land subdivision, ama process ingine kama shamba, kuna zingine kama land kuunganisha shamba mbili pamoja inaitwa land amalgamation. Hizo process zote unahitaji kuomba consent. Na sasa umuhimu wa hizi consent, utajikuta ati uligawiwa shamba alafu haina njia. Sasa ili wa approve, kama let's say uko na eka moja, kama uko na eka moja ni compulsory hao watu wenye watanunua hizo shamba wapate access kwa barabara. Sasa ile barabara itajengwa si ya serikali. Kwa hiyo shamba yako ambayo ni eka moja, tutakata barua, lazima tukate barua, lazima tukate part ikuwe shamba, na sasa hiyo part tumekata lazima ikuwe ya serikali. Sasa Land Survey Board wanaangalianga vitu kama hizo. Hiyo ndio normal Land Survey Board. Sasa kuna ingine inaitangwa Special Land Survey Board. Special Land Survey Board, kuna mtu let's say survey board nini, kama leo naona ni date 12. Let's say kuna nini, kuna Land Survey Board ya sub county inapatananga date 10. Sasa kama unataka agency, kuna kitu, uko na kitu urgent, hauwezi tegea kitu yako mpaka next month siku date 10, juu leo ni date 12. Sasa hiyo ndio unalipanga extra fee ili land survey, ili hao the same members wa ile normal survey board watapatana ili waone kama watakuapprovia. Pia reason nyingine tunahitaji special Land Survey Board ni kama kuna kitu extraordinary. Unaweza kuta kuna shamba fulani tunahitaji kuomba consent ya subdivision. Unakuta mzee hayuko, hakuna, hajakufa, alidisappear, alienda nchi ya country, you're not communicating with him. Sasa hiyo ni very special kwa sababu yeye ni yeye landowner, hamwezi hamisha kwa, hajakufa, so hatuwezi pata copy of death certificate yake. Chief hawezi kuandikia barua juu mzee hajaaga na hamja communicate na yeye for the last like 20 ama 30 years, na mnataka kuhamisha hiyo shamba. Ndio maana mnaitwa Land Survey Board muapie ili in that special bond. Pia kuna reason zingine registrar anaweza ona ili kusuluhisha hii kitu, lazima hawa watu ni wa direct wa commission a special bond. Special bond ni ile maneno haiko vyenye inafaa na unataka kufanyiwa kitu extraordinary, either very urgent ama ni unique. That is when ile committee ya Land Survey Board ndio mnawaita for emergency. Instead wakuje kuapprove after one month, after one month, after one month, sasa mnawaita wakuje in a shorter period. Pia lazima tujue the members wa hii survey board. So chief anaweza kuwa moja, pia assistant county commissioner, pia kuna planner ambaye atakuwa anaangalia survey scheme plan ama anazi approve ama land zoning. Pia tumesema chief, pia tunahitaji surveyor anaye leseni, anaweza kuwa member wa hiyo commission juu ni expert ambaye anajua kuhusu mashamba. Na pia mzee wa nyumba kumi. Mzee wa nyumba kumi anaweza kuwa hapo. Pia tumesema wote county commissioner, assistant, hao wote wanakuwa they are part of members, ni members wa wanaweza kuwa wale, wa pale kwa ile members wa ile land survey board. So nimeeleza. So mimi ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote ya land succession, land transfer, unataka kutransfer title deed yako na muda haraka, ama una cadastral survey, mlisurveyiwa alafu shamba ikakwama mahali, pata namba yangu, tutawasiliana na nitafika kwa ground.
Ujue kuongea na mimi na simu, hiyo inaitwa consultation. Kama ni landlord consultation, hiyo nitalipisha 500 na wewe utapata value ya pesa yako. So upate namba yangu kama unataka mutation form, kama unataka kwa gazettement, kama title deed yako imepotea, kama kuna kitu swali yote ambayo surveyor unataka kujibu, pata namba yangu nitaweza kuwajibu. Pia kama mna uliinitiate certain process, hujui subdivision kwenye ilikwama, ukipata namba yangu nitakwambia kwenye ilikwama, lakini lazima ukuwe umelipia hiyo 500 ya consultation. Asanti. Njogu Surveyor.